Wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi washabihi wa mawala, amma ba'd. Tutumie fursa hii kuwapa pole na kuombea Mungu awazidishe subra juu ya msiba wa mzee wetu, Sheikh wetu, Imamu Sheikh Muhammad Yahya Masemo. Pole kwa familia, wanataasisi wa Masjid Jidda, ikiwemo maimamu wake wasaidizi na viongozi na waumini wote. Ni ada ya kibinadamu kupeana pole, lakini kubwa zaidi tunaombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya subira huyo awatie nguvu, awatie nguvu ambayo mtazidi kumwenzi mzee katika zile athari ambazo kwazo ameziacha. Ndio jambo kubwa. Nimewahi kumsikia Mudir Sheikh Samir wakati anazungumza alipoitoa aya hii, wabashiri sabirin alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Akasema haya maneno mtu anapata msiba, kwa maana ya matatizo ikiwemo kufiwa kama hivi, tena na kiongozi mkubwa, tunapoambiwa tuseme, wanasema wale wenye subira, Mungu asema na wape habari njema wale ambao wanapopatwa na misiba, neno lao ni inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Si kutamka tu kwa ndimi, bali ni kuyakiri yale maneno katika maisha yetu ya kila siku, kwamba tumekubali kwamba sisi sote ni wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea. Anapoondoka mwenzetu, manake tafakuri yetu sasa ni sisi twafanya nini au twazingatia lipi baada ya kuondoka kwake. Na kiwa na sisi safari hii itatukuta wakati wowote, manake tunayo fursa sasa ya kuyaishi yale ambayo yanampendeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na anayoyaridhia. Kwa kuwa aliondoka ni kiongozi na alikuwa imamu. Moja ya kazi ya viongozi ni kuunganisha watu, na kwa kuwa Qur'ani imetuambia inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Mwanadamu katika matendo yake kuna vitu viwili. Kuna yale ambayo anayafanya ameyatanguliza akhera, na kuna yale ambayo ni athari yale anayoyaacha huku nyuma, ima yanaweza kawa mazuri au anaweza kawa mabaya. Tunaamini kwa sababu sisi ni mashahidi hapa duniani, kwa sehemu kubwa mzee wetu amemtumikia Allah Subhanahu wa Ta'ala, aliyotanguliza tunaamini atakuwa ni mema, na athari alizoziacha kwa watu wenye akili tunaziona. Na moja ya jambo ni huu msikiti na wale waliosaidiana nao, na katika ufunguzi Mungu alijalia akaudiriki. Juu ya nasaha zetu kama sehemu ya umma huu, kama sehemu ya watumishi wa dini hii, tuwahusie viongozi, maimamu pamoja na waumini wa msikiti huu kushikamana katika yote mazuri ambayo kwayo ndiyo athari aliyoiacha mzee wetu, kwa hali na mali kuhakikisha kwamba nyumba hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inaendelea kuifanya kazi yake ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameiasisi. Watu, hii ni nyumba ambayo Mungu amesema aabudiwe yeye peke yake na tusimshirikishe na kitu chochote. Jambo kubwa zaidi ambalo ni ishara ya tangu historia huko nyuma, wanapoondoka viongozi huwa wakati mwingine kukapita mitihani baina yetu, na ndio maana ipo dua ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akitufundisha, Allahumma la tahrimna ajrahu wala taftinna ba'da. E Mola wetu wa haki, usitupe mtihani, usituache sisi tukaingia katika mtihani au fitna baada ya kuondoka kwake. Usitunyime malipo yake na usitupe mtihani baada ya kuondoka kwake. Hata kwenye familia watu wanaweza wakatikisika.
Kwenye taasisi watu wanaweza wakatikisika. Hili ni jambo la kuwa makini, kwa sababu shetani siku zote hupita katika nafsi za wanadamu akawahadaa, wakaiacha dini, wakafata matakwa na matashi ya nafsi zao. Hili ni jambo ambalo takiwa kuwa makini nalo, na ili kuondokana na mtihani huo ni sisi kushikamana na maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba amekuacheni na vitu viwili, mkishikamana navyo hivyo hamtopotea kamwe: Alqur'ani au kitabullahi wa sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Watu washikamane na Qur'ani, watu washikamane na mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nikimalizia, jambo lolote lile ambalo tutakuwa nalo, kama tulivyokuwa tushikamana na Qur'an na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, maana yake katika Qur'ani na Sunna wapo wajuzi, wapo wajuzi. Eneo hili natakiwa sana watu warejee wajuzi wanaijua Qur'an, mafundisho ya Mtume, hili limesemwa vipi katika dini. Ndugu zangu, tunawaombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala muendeleze harakati za dini mkiwa mukhlisi, mkiwa na ikhlasi kwamba kila linalofanyika iwe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na huku ndiko kuwaenzi wazee wetu ambao wamefanya kazi kubwa na kumwenzi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna jambo kubwa kama umoja na hakuna jambo kubwa analochukia Ibilisi kama watu kushikamana. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atujalie kwa mawazo yetu na nyoyo zetu na matendo yetu iwe ni sababu ya kutengeneza na sio kuharibu yale yaliyokwisha kuwekwa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.